Niwaombe ndugu zangu, mjitahidi sana mfanye kazi kwa, lakini pili na nyie oneni, msizulumu watu maeneo yao, msizulumu. Nunueni maeneo mlime, fugeni. Niliomba maafisa kilimo, kila shule inatakiwa iwe na shamba, muwatembele na bustani. Lakini mpaka sasa niko kwenye grupu la wakuu, hakuna afisa kilimo ameshaenda shule, labda kama wanawasingizia. Tumekubaliana walimu walime, Mheshimiwa Rais alielekeza kwa ajili ya lishe. Nendeni kule muwasaidie walimu wana maeneo, nendeni kwenye shule za sekondari na msingi, wanafunzi wanatakiwa walime. Hapa Minaki wanalima, wana eneo kubwa kweli kweli, na yuko walime kwenye eneo lako. Kama una shule tano, hakikisha zile shule zina maeneo ya kulima. Kama hawana, leteni maombi ya halmashauri au kupitia kwenye kijiji, halmashauri ya kijiji, ili wapewe maeneo. Wale watoto tuweke bize, walime vyakula vyao, wanakula wao wenyewe, ili kupunguza udumavu. Mheshimiwa Rais anataka wanafunzi wale shuleni na ameshaelekeza. Sasa unakuta eneo lote limezunguka shule, majani mpaka mlangoni. Afisa tarafa upo, bwana shamba upo, sijui ndo bwana afya huyo, afisa kilimo upo, unazunguka na pikipiki yako unalinda tu, oya lifti twende mtaani, unazunguka we kama mama ntilie na pikipiki yako unabeba bwana, nisoge bwana, sina mafuta, nachangia 2000, unakuwa daradara boda boda. Wewe mtumishi wa serikali mkubwa. Yaani ni sawa na mimi nazunguka na gari hii ya mkuu wa wilaya nimepewa na rais. Bwana wapi? Ah, weka hapo, weka hapo mzigo wako na niongeze 10,000. Hapana. Wanakushusha, wana grade, unaonekana huyu ana mpeche mpeche huyu. Hamna kitu hapo. Ji proud, rizika na kidogo ulichopata, banini matumizi.